Nicholas Wambua. Naomba tuandamane kuanzia sasa hadi tamati, lakini kwanza kabisa naomba tupate vidokezo. Mwanafunzi wa darasa la sita afariki baada ya kuzama akiogelea mtoni eneo bunge la Nambale. Wakazi eneo la Nyatike wanahofia afya yao kutokana na uchafu wa migodi kuharibu maji ya mito iliyo karibu. Na wafanya biashara mjini Embu wanahangaika kutokana na ukosefu mkubwa wa maji. Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Na familia moja kutoka kijiji cha Khwilare, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia inaomboleza kifo cha mwana wao ambaye ni mwanafunzi aliaga akiogelea katika mto wa Latsi. Marehemu Sylvester Mase ni mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi ya Khwilare. Inasemekana kwamba alikuwa ametumwa nyumbani na mwalimu kuleta shilingi 50 za masomo ya ziada kabla ya kuamua kwenda kuogelea na wenzake wanne.
Alikuja hapa mtoni, alikuja na wenzake, na wakati wenzake waliingia kwa maji kuogelea, yeye pia akajaribu kuwafuata, lakini yeye hakuwa na uwezo wa kuogelea, na hiyo tu ndio akazama ndani ya maji na tukampoteza tu kwa njia hiyo hiyo.
Huyu mtoto ambao ameanguka kwa maji ni mtoto wangu, tena ni mtoto wa kwanza, ni mtoto wa kutegemewa, hakuna mtoto mwingine. Naomba serikali itusaidie, hata kwa hizi msiba, ndio najua mtoto hatarudi, lakini tusaidie jinsi hata baba yake saa hii mimi sijui vile atakuwa.
Tunaomba ya kwamba jambo hili liwe ni la mwisho, kwa sababu kumpoteza mtoto hivi na ilistahili awe shuleni, si majini akiogelea, hakika ni jambo la huzuni.
Sisi ndio ambao tumesaidia mwili huo kutoka kwa maji. Tumekunywa maji kwa sababu ya kutafuta huo mwili. Hiyo mwili ni futi 15, maji ni futi 15 kuenda chini.
Leo ilikuwa weekend yenye walifukuza mtoto pesa ya tuition. Na tuition, is it compulsory for students to pay tuition money?
No.
Eh? Mbona?
Jambo hili limekuwa ni jambo la kawaida. Hakuna siku utakosa uniform ya Khwilare kwa njia, mara sijui shilingi 10 ya tishu, mara sijui shilingi 50 ya tuition.
Na ninapolipa pesa, kama pesa ya mtihani nimeshalipa yote, lakini nashangaa watoto wangu leo kusikia ati wako kwa mtoni hapa, wenzao wamekufa na wao wako kwa mtoni, walikuwa wote wamekuja kuogelea.
Kuna wakati tulisema hata kama mkitaka kufukuza watoto, mwandikie mtoto note, barua alete nyumbani, we mzazi utasoma ujue ni nini. Lakini unapata hata pesa kifagio shilingi 5, mtoto ni nyumbani.
Na wakazi katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori wameelezea wasiwasi wao kutokana na hatari inayowakodolea macho kutokana na migodi iliyo wazi. Hii ni baada ya ng'ombe wanane.